Ni siku nyingine tena tunajadili yale yaliyoandikwa vitabuni. Mimi nimemtafakari zaidi mwandishi Stig Holmqvist. Huyu nimepata bahati ya kukutana naye na juzi na jana tulikuwa tukimzungumza Edwin Mtei kwenye kitabu chake Kutoka Kuwa Mchunga Mbuzi Hadi Kuwa Gavana, na ni biograph, lakini huyu sasa Stig Holmqvist yeye anaendelea pia kwenye kuiangalia Tanzania katika kipindi hicho ambacho ni cha miaka mingi, ni historia yetu. Nimesema nimepata kukutana naye, ni mtu mwenye mengi sana. Nakumbuka aliwahi kunisimulia miaka hiyo ya 70 mwanzoni alitaka kukutana na Julius Nyerere, baba wa taifa, Dar es Salaam. Mara mbili alishindwa, lakini mara moja pale Luther House katikati ya jiji walipanga wakutane na Julius Nyerere, na ilikuwa Julius aje wakutane waongee kwenye mgahawa wa Luther House. Sasa siku ambayo Mwalimu alifikiri ndo angekutana ilikuwa siku ambayo hakufahamu Stig Holmqvist kwamba ni siku hiyo. Kwa hiyo wakawa wamepishana, wakaja kukutana Arusha. Huyu mwandishi Stig Holmqvist kwenye maktaba yangu kitabu chake hiki inaonekana kina vumbi vumbi. Nyakati hizi za corona tunafuta vumbi pia vitabu vyetu ili tuweze kuangalia madini mbalimbali, vitu vingi. Sasa Stig Holmqvist, mwandishi mkongwe huyu, ni pia anatengeneza filamu kutoka Sweden. Yeye anazungumzia kuna mambo mengi sana amezungumzia watu waliokutana nao, marais waliokutana nao, ikiwemo Mugabe. Anamzungumzia Julius Nyerere miaka hiyo ya 70, waliposhindwa kukutana Dar es Salaam, wakaja kukutana Arusha, Basuto, huko kwa Wairaqw, kabila la Wairaqw wale, kulikuwa na mkutano, Nyerere anahutubia na yeye akaenda ili akimaliza kuhutubia waongee. Sasa ule mkutano miaka hiyo ya 70, wale wananchi waliitisha mkutano na Mwalimu alikwenda. Shida kubwa ilikuwa ni mashamba ya ngano. Walitaka ardhi yao na kulikuwa na mgogoro kwenye yale mashamba ya ngano. Sasa Mwalimu alionekana siku hiyo tena akiwa mwenye hasira kidogo, alipotoka kwenye ule mkutano hakuwa ameridhika na mkutano ule, na alionekana jasho linamtoka. Anasema Stig Holmqvist akamwambia sijaridhika na mkutano huu, ni kwa sababu watu walianza kuondoka mkutanoni kabla Mwalimu hajamaliza mkutano wake. Shida kubwa ilikuwa lugha. Watu wa kule Wairaqw walikuwa hawaelewi Kiswahili. Sasa Mwalimu akamwambia huyu mwandishi wa kitabu hiki kwamba walioandaa mkutano hawakuandaa vizuri kwa sababu Mwalimu hakuweza kuongea lugha nyingine zaidi ya Kiswahili na wananchi wale, na wananchi wengi hawakumwelewa. Wakati huo walikuwa na manunguniko juu ya mashamba yale ya ngano na alitaka kuwaeleza waelewe. Kwa hiyo mwandishi Stig Holmqvist kuna mengi ameyazungumza humu, nitakuja siku nyingine kuyasema kuhusiana na Mwalimu na msaidizi wake Johan Wiken ambaye pia ana shajara yake. Johan Wiken yeye amesema baada ya miaka 30 baada ya kifo chake ndipo ambapo ameruhusu watu waangalie yale aliyoandika juu ya wakati wake akiwa msaidizi wa Julius Nyerere, baba wa taifa. Kwa huyu mwandishi Stig Holmqvist pia amekutana na Johan Wiken. Amekutana na watu wengi kina Sokoine na wengineo. Kwa kitabu hiki kina mengi na kipindi hiki cha corona ninao muda sasa wa kusimulia hivi kidogo kidogo, lakini ili tukio la Basuto kule Arusha inasisimua kidogo kwa sababu Mwalimu aliona umuhimu wa lugha ya Kiswahili iwafikie walio wengi kwa sababu alishindwa kuongea na wananchi wake. Shukran sana.